Personally nimeziona jezi za Yanga. Mimi naweza nikasema personally hazikunivutia kwa sababu sikupenda design yake, lakini that's me, na nazungumza hivyo kwa sababu pia mimi nimewahi kushiriki ama kufanya hizi kazi za designing. I know how patterns work, najua jinsi designing inakuwaje, lakini it's none of my business sababu mimi sio shabiki wa Yanga. Kama mashabiki wa Yanga wanazipenda jezi zao, mimi what can I say?
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Personally nimeziona jezi za Yanga. Mimi naweza nikasema personally hazikunivutia kwa sababu sikupenda design yake, lakini that's me, na nazungumza hivyo kwa sababu pia mimi nimewahi kushiriki ama kufanya hizi kazi za designing. I know how patterns work, najua jinsi designing inakuwaje, lakini it's none of my business sababu mimi sio shabiki wa Yanga. Kama mashabiki wa Yanga wanazipenda jezi zao, mimi what can I say? Sina cha kusema. Ni jezi zilizotengenezwa kwa ajili ya watu wa Yanga. Kwa hiyo nadhani maoni yao kuhusu jezi zao yana maana kuliko maoni yangu mimi.
Sawa, kumekuwa kuna kelele nyingi ya maoni ya mashabiki wa Yanga wakisema kwamba jezi zimetoka vibaya, mzabuni wa mwanzo arudi. Hili umelionaje wewe kama mchambuzi wa Tanzania?
Naweza nikakubaliana nao kwa sababu I respect kazi iliyokuwa inafanywa na Sheria Ngowi, na nilitoa maoni yangu yanayoashiria kitu kama hicho kwenye social media yangu, and a lot of idiots walikuwa wanakuja pale kucomment kwamba wewe mbona Sheria ulikuwa humsifii, which I think is bizarre kwa sababu Sheria is a good designer, ni mtu anayejua kazi yake, and I think achana na maoni yetu sisi watu ambao maybe inawezekana hatuipendi Yanga. Rudi kwenye post za social media, Yanga wenyewe walipopost zile jezi, kaangalie maoni ya wanayanga, utakubaliana na mimi kwamba a lot of people hawakupenda zile design kwa sababu ni kwa macho ya kawaida tu ambayo hayawezi kuwa ya kitaalamu. Mimi naweza nikakupa opinion ya kitaalamu kwamba kuna patterns haziendani, labda kuna rangi haziendani, lakini kama nilivyosema, mimi perception yangu inaweza ikachukuliwa vibaya because of who I am. I'm not a guy who supports this club. Lakini nenda kwenye posts zile kaangalie maoni ya mashabiki. A lot of people hawajafurahishwa nazo, so I don't know, it's really up to them. Mimi hainihusu sana. Sidhani kama kuna mabadiliko machache, sijaona mabadiliko kabisa. Mabadiliko labda ni kwa mdhamini tu kwamba Betway hayupo, yuko Mokola, na hapa hakuna logo ya NBC, kuna logo ya CAF. And I think that's the way to go. Unajua, mimi sio shabiki wa timu ambayo inazindua jezi 10 kwa msimu kama baadhi ya timu wanavyofanya. And of course nitaweka disclaimer kwamba kama huo ni utaratibu ambao wamekubaliana nao, maana ile ni timu ya wanachama bwana, na wanachama wao ndio wana kauli paramount kuliko sisi wengine. Kwa hiyo I'm not a big fan wa, kwa sababu haya mambo tunajifunza. Sawa, mpira huu hatukuubuni sisi, mpira umebuniwa Uingereza huko, sijui China wapi, kwa hiyo sisi tumechukua tumeiga. Sawa. Sasa mimi sikuwahi kuona timu kama Real Madrid katika msimu wana jezi zaidi ya zile tatu ambazo
Wamezitoa mara ya kwanza.
kwa hiyo kwa maana kwamba watazindua mbili, ile alternative labda watakuja wataizindua baadaye, lakini ni katika utaratibu ule ule kwamba jezi ziko tatu kwenye msimu. So kama wana Yanga ndio style wanazopenda hizo kuwa na jezi 10 kwa msimu, it's their team, their jersey na hela zao mfukoni, I don't really care. Hiki walichokifanya Simba is the right way. There's no need ya, unajua kama lengo ni kufanya biashara, tengenezeni casual t-shirts za aina mbalimbali, za kola ya nini, ya form 6 ile wa Tanzania wanaita round neck, V-necks, tengenezeni hoodies kama hii, tengenezeni kofia, a lot of merchandise kama lengo ni kutengeneza fedha peke yake.
And spare yourself the trouble ya kutengeneza jezi nyingi, kwa sababu kwa msimu huu tu Yanga manake ana jezi ngapi? 7 au 6?
Ana jezi zaidi ya 6.
I don't think hicho ni kitu sahihi sana. Kama lengo ni kuwakamua wanachama ili timu ipate kipato, you can do that kwa nguo za aina nyingine. Tengenezeni tracksuits, tengenezeni bukta, tengenezeni unajua, kwa mfano mimi ni shabiki wa Man United na jezi nyingi sana za Man United, nadhani karibu zote ninazo, lakini I also have other merchandise, hoodies, flana, track zile za wanazovaa wachezaji wa bench.
Mabeki, mabegi.
You can make money from that, sio kutengeneza jezi 10. Kuna wakati Yanga waliwahi kutengeneza jezi ya Unbeaten, wametengeneza jezi ya Mwalimu Nyerere. That's too many jerseys in one season. Zinavaliwa wapi hizo jezi zote? Sasa wao Yanga kutojua itabidi waulize wenyewe. Possibly walikuwa hawajui, lakini si pia haya mambo ya kutengeneza nguo unajua yana changamoto zake. Hawa manufacturers unajua wana deal na nyinyi timu, hawa deal na watu wa CAF. Kwa hiyo msipowaambia kwamba kuna logo imebadilika, wao hawana any means ya kujua. Wao wana deal na information mnazowapa peke yake. Kwa hiyo again itabidi mwatafute watu wa Yanga mwaulize kwamba kwa nini kwa wenzenu kuna tofauti na huku kwingine kuna kitu tofauti. Yeah, I believe itakuwa hivyo. Maana sasa Simba wameitoa wapi? Wametengeneza yao wenyewe tofauti au?
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.